Mimi nimekuja nina shida. Mimi nasikia nina nuksi, sijui na mabala gani, maana sitongozwi, lakini na bwana wangu ana pesa, yani ana pesa hatari, lakini mkono wake mfupi. Sasa mimi nataka yani anipe hela. Unajua kunipa hela mganga? Anipe hela, anionge. Tena sio yeye peke yake, hata wale wa pembeni pembeni wakiniona wanashtuka, niwe na mvuto mganga. Unaona? Mimi hela nilionayo hapa. Pesa nilikuwa nayo hapa mganga.
Hii hela ndogo.
Haitoshi.
Yaani pesa ndogo yani sana, yani sana.
Mganga, mimi nakupa, unajua nina shida, mimi nataka nipendwe, nataka nipendwe. Unajua mvuto, yani nipe dawa, hata mtu akiniona achanganyikiwe. Yani nataka unifanyie mambo.
Okay, haya sasa unajua mimi mpaka sasa hivi miti yote sasa hivi kwa eneo haya hapa, yani miti hamna, imekatwa katwa. Kwa hiyo mimi sasa nina kuzimu. Nitakaporudi itabidi mafanikio utayasikia. Kwa hiyo nimerudi. Nimerudi, umefanikiwa.
Asante.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Umesikia?
Sina wasiwasi.
Hizo bila shaka kila dawa imeandikwa humu. Ndio eh? Dawa hizo kila dawa imeandikwa vya kuitumia. Kwa hiyo mama, usije ukakosea. Kuna kuoga ya kupaka, zote zimeandikwa humu. Kwa hiyo uidilishe dawa. Usije ukadharau ukasema bana mimi nimepotea.
Haya sawa.
Utafahamu eh? Okay, sawa. Kuku wangu wa mayombe taga kutaga na kuambua tajua mwenyewe uchungu. Kuku wangu wa mayombe.
Mbona upatikani kwenye simu wewe?
Simu yenyewe kwanza haina hela, alafu imezima chaji.
Ah. Wapi?
Sema kwanza vizuri nimekutana na wewe, maana nina shida. Si unajua baadaye naenda kule kwenye harusi. Sasa hapa shida yangu ilikuwa nataka lace wig. Yaani kuna lace wig imeingia iko hivi. 150,000. Sema wewe nipe laki. Afu 50,000 nitaongezea mwenyewe.
Achana na mambo ya lesi wigi hayo. Haya mambo ya kizamani. Toka enzi hizo kuna nani inaitwa lesi wanyika. Wanakuja kuvaa leo mambo ya lesi lesi, hayo achana nayo hayo.
Hivyo mimi ningekwambia ungenipenda wewe.
Kwani mimi nimekupendea wigi wewe?
Ah. Kwa hutaki.
Sio sitaki. Yaani vitu vingine usiwe complicated sana. Yaani kuwa natural.
Sasa si nimekwambia unipe tu hiyo laki, hiyo 50,000 naongezea mwenyewe nayo.
Na laki. Sawa, naye unanidanga sana bwana.
Nimechoka dada, nimechoka. Mwambie kaka yako, mwambie. Mwambie, nakwambia. Anaona kabisa mimi nishamseti mtu wangu pale anataka kutoa hela naenda anakuja manake nini?
Mbona siwaelewi sasa amekufanyaje? Kwa hiyo amewafuma huko.
Kanifuma yapi? Mimi yule nimekutana naye njiani. Mimi nishaseti mipango yangu kila kitu. Mtu anataka kutoa hela tu naenda anakuja pale anaanza kuleta mambo yake manake nini sasa?
Nini?
Wewe ndo unasimama na madada za watu barabarani. Unajifanyia traffic.
Oya. Hela hizo ujue.
Sikia, dada yangu ule.
Hivyo.
My sister in law, baba mmoja, mama mmoja. Sawa? Sikia.
Wewe kwa sababu una hela mimi nimekuchagua wewe ndio utamuoa yule. Umeelewa eh?
Sasa kwa hiyo mimi barua naleta sileti?
Barua nini wakati mimi nimekuchagua nimekutunuku? Ndoa mkeka. Hii bei gani?
Fisi hiyo.
Hii shilingi 50,000. Uje utoe mahali. Mahali 200,000. Ukishatoa tayari shilingi 50,000 bado 100
50.
Faster.
Kwa hiyo maandalizi? Sikia mwanangu, kama unafanya maandalizi, mimi hapa napenda wali wa mchuzi. Samaki, yani mchuzi pikeni peke yake, samaki wekeni peke yake, mwekeni kwenye kisosi cha chai. Ushaelewa mwanangu? Alafu piu! Oya, alafu fanya hivi. Viazi mviringo na vileja. Napenda na vileja. Na kababu, na kababu. Kachori za rangi ya njano, kachori za rangi ya njano.
Sasa mimi nakwambia hivi, kwa staili kakako atatumaliza kabisa, atatuua.
Ila na wewe umezidi. Unajua hii sehemu anayopita yeye na wewe ndio unakaa hapo hapo atakosa kufuma.
Sasa mimi ningefanyaje? Na nakwambiaje atanipa yeye sasa hela asali. Haja kupiga.
Anapiga. Nimekimbia.
Sasa ndo akija umwambie nipe hela shughuli kama unao wewe ujasiri nione. Ila na nyewe mmezidi.
Anipiga.
Mimi nilikuwaga namkomesha yule nilichokuwa nafanya. Yeye akipita huku mimi napita huku. Yeye akipita huku mimi basi akirudi hapa anabwata.
Amezidi bana.
Muangaliage sehemu za kukaa. Nakaa kaa tu ovyo.
Hii hata.
Na wewe ngoja akushike siku.
Da, maisha yamekuwa magumu sana. Yaani sina hata pesa ya kula, sina chochote. Na hata napotafuta kazi nakuwa mtihani. Hivi ule mkoba sijui una nini? Hebu subiri. Aya, huu mkoba nimebaki nao. Maskini. Sijui yule dada ataniona mimi mwizi. Maskini. Ndio basi tena. Basi. Hey. Nimepata tabuku ya kula hii. Wow. Hii itanisukuma leo. Mafuta. Nini? Jamani, jamani, jamani. Wasichana wazuri ndio wanakesha kwa waganga. Zitakuwa dawa hizi. Hebu subiri. Dawa ya mvuto ya kupaka, kuondoa mikosi, nyota. Hizi si ndio zenyewe? Maana kama mikosi ndio hii inashinda nayo. Bwana we, na mimi napaka hii.
Unajua nyinyi timu yenu mara nyingi inakosaga midfield, ndo anafungwa. Midfield kazi yake kufunga. Ndio unaposikia forward, ndo huyo midfield.
Sasa mimi
Na nyinyi hapo kitu kingine ambacho mnakosea, hamuna mchezeshaji namba 8 kuzuia, ndo central back yule beki wa mwisho yani ndo namba 8.
sio namba 6 bwana. Sisi namba 6 imetulia, namba 8 imetulia. Ila golie ndo hajatulia. Sisi tunatakiwa tutafute kipa mwingine.
Ah, kipa.
Kwa sababu kipa akipigiwa tu imo, sisi tunaokota magoli. Goli tu sisi tunachukua.
Hi. Oh, oe nakuaje?
Mambo ni aje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Bwana karibu mwanangu.
Asante. Hamna noma.
Karibu mwanangu. Karibu. Yule mwanangu. Mimi yule mwanangu sana.
Sasa mbona kapotea?
Bwana kabadilika. Kawa mtu. Alafu unajua mwanangu? Da, kweli maisha yanabadilika mshikaji wangu. Yaani yule mimi mwanangu sana, alafu mshikaji sikamia juzi juzi hapa kitaani.
Bwana mtu.
Ndugu zangu, nimewaita kwa ghafla hii kwa sababu nina mazungumzo na nyinyi. Lakini jambo lenyewe tunataka kuzungumza ni jambo la kheri. Ila kila lenye kheri ndani yake lina shari. Yaani kama kwangu likiwa lina kheri, basi kwa mtu mwingine lazima liwe lina shari. Ndio inakamilika kuwa kheri. Ndugu yenu nataka kuoa. Na binti ambaye nataka kumuoa ni Mwajuma.
Unajua nini Morris? Mimi na shida mwenzio. Shida yangu nataka 30,000 nikanunue traki, 20,000 nataka nikanunue zile labda ziliongeza na mistari hivyo. Alafu 30,000 ambayo inayobakia nataka nikanunue pale wigi.
Kwa mara ukipiga hesabu hiyo itakuwa shilingi 80,000.
Alafu pia utanipa 20,000 kwa ajili ya huko tunapoenda. Si unajua?
100,000. Lakini nawe kwa nini unapenda kunikwabua sana kila siku?
Sasa wewe unataka mimi nipendeze. Sasa nitapendeza vipi? Na maana nivae ile mingo yangu ya zamani inakuwa.
Fanya basi angalau siku ukiniomba hela iwe natoa kiurahisi, lakini kila siku. Ila sawa, hamna shida. Mimi nitakupa shilingi 50,000 kwenye hiyo 100,000. Chukua tu.
Sasa hiyo 50,000 ndo napata tu hizo track hapo na
Kwa hiyo kama mnavyojua mazingira ambayo tunaokaa hapa, tunakaa watu watatu, tunakaa ghetto. Sasa nataka tubadilishe kidogo ya mazingira kuitwa faza ghetto, kuitwa baba fulani. Sio, umeshanielewa? Na ishu ya msingi ambayo mnayotakiwa kuizingatia ni kwamba inatakiwa mtafute chumba muhame. Yaani humu chumbani kwangu unatakiwa kuja kuingia bi harusi, niishi na mke wangu. Kwa nikasema vijana wenzangu niwape hiyo taarifa mapema ili muweze kulifanyia kazi na mimi niendelee na hii michakato yangu ya harusi.
Sawa ndugu yetu, tumekuelewa na tumekusikia na tunashukuru sana kwa muda mrefu tumekaa na wewe bila matatizo yoyote kama ulivyosema. Lakini ndugu yangu, hili jambo kwetu sisi umetushtukiza sana sana. Tulikuwa tuna ombi moja, kama inawezekana wewe unaweza tu ukaendelea kuoa ukawa na shemeji tu, nyinyi mkalala kitandani, sisi tutalala chini kwa muda hata miezi 6, wakati tunajipanga kutafuta chumba chetu. Tunakuomba.
Unaelewa maana ya ndoa? Huyu mwenzako anaelewa maana ya ndoa? Ndoa manake kuna kitu kinaitwa mahali. Yaani ukitaka kuoa tu kuna hela unatuma, bwana leta hela ya mahali. Unaelewa hiyo mahali yenyewe? Sasa mimi wakati nitakapolala kitandani wewe utalala chini, kuna raha ya ndoa hapo?
Hapana ndio.
Nitanufaika vipi na ndoa yangu? Wiki ya kwanza ni wiki ya honeymoon. Nakuwa nipo honeymoon. Wakati huo mawifi huko anakaa anasikilizia. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kelele zinaanza. Oh, mke gani huyu? Atemi mate. Mke gani huyu? Ana kichefuchefu. Mke gani hivi? Kwa hiyo mimi ni kipindi changu cha kushughulika, matokeo hiyo miezi 6 tayari kuwa kuna mazao ya ndoa yangu. Wewe leo unakuja unaniambia kwamba oh, sisi tulale chini, nyie mlale kitandani. Wewe msungo.
basi subiri, ongeza ongeza hapo hiyo 50,000. Ongeza hata 30,000. Afu hiyo ya viatu nyingine mimi nitajua.
Ongeza 30,000 unajua itakuwa 80,000 hiyo. Basi sawa, mimi wacha nikupe hiyo 80,000.
Wewe msungo.
Msongo na maana gani?
Huna akili. Wewe una akili. Huyu hana akili kabisa huyu.
Naona kama hana.
Mimi nimewaambia kiungwana. Mhame, mkatafute sehemu mkae. Tutakaa kiunyumba mpaka lini? Sasa hivi natakiwa nipate mwanamke aweze kuja kunipikia. Nitakaa na nyinyi kupika na kupakua mpaka lini? Muda unakwenda mmelizika. Hiyo hali hii tu ndugu yenu nina chumba kimoja. Ningekuwa mimi labda tajiri nina mgorofa. Ningekuwa labda nina gorofa mimi wewe, si ungedai hadi ulisi wewe.
Sawa, mimi nashukuru kwamba umetuita vizuri, tumeelewana. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba tusameheane kwenye makosa tuliokuwa tumegombana, na kama pia kutakuwa hakuna makosa basi pia tuishi vizuri. Au unaonaje?
Sawa.
Aonaje asionaje, yani swala ni nyinyi kuhama hapa.
Haya, tushaelewa.
Tushakuelewa.
Yani inachotakiwa nyinyi muondoke, yani utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Kitu cha msingi ni kushirikiana katika masuala ya harusi. Lakini utake muondoke, msitake inatakiwa muondoke.
Sawa.
Tumeelewana? Labda nitoe tu ofa. Ni leo, kesho, kesho kutwa. Tafuteni sehemu nyingine ya kwenda kukaa. Nimemaliza.
Sawa, lakini hapo utakuwa natusimanga pia.
Sawa, hamna shida.
Sawa, mimi nishukuru kwamba tunaondoka hapa kiusalama salimini. Sawa, bila wewe kukwazana wala mtu anaokuja pia tusikwazane naye. Kwa hiyo mimi ninachoomba ndoa yako iwe salama salimini.
Jui gharama za sister tangu anazaliwa, anakula nini, anavaa nini, ameendaje skuli, malipo ambayo alikuwa analipiwa na dingi, bwana, zile likizo ndogo ndogo, twende kwa mjomba, twende kwa shangazi, wewe hizo zote uzijui, au sio? Alafu leo kirahisi rahisi tu unakaa naye huko mtaloni, sijui wapi huko, unajiona kama upo bichi, free of charge, au sio?
Hamna bro, mimi nilikuwa ananiulizia kitu tu.
Tulia. Kitu gani? Kaa naye mbali babu, nitakukata kichwa. Sawa?
Poa.
Yule wa gharama yule.
Hamna shida.
Sawa? Ule ni mtaji ambao tumejiwekea sisi wenyewe, baadaye tuje kupiga mpunga. Sio kirahisi rahisi tu.
Hamna shida. Ila hata wewe.
Tutakuzingua.
Hey, Lukamba! Hey!
Oh, mambo mzima za siku.
Poa. Mzima. Nzuri.
Ni wewe?
Hey, ni mimi.
Nani vile?
Mwajuma amenisahau.
Oh, Mwajuma. Nimeshachanganyikiwa yani haki ya Mungu. Umependeza jamani wewe mtoto. So beautiful.
Asante.
Jamani. Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Ah? Sasa wewe hujawahi kuja kwangu hata siku moja wewe mtoto wewe, eh? Basi unywe hata maji tu nyumbani utoke.
Haya, poa.
Eh?
Haya.
Hivi wewe Mwajuma, toka muda nilokuambia uje kukoleza hizi kuni hapa ndio umeshindwa kweli kukoleza? Mbona unajiendekeza wewe, mwanamke wa aina gani hasa nikuulize? Sasa kwa taarifa yako, kakako ameshapokea hela mahali, inabidi uolewe.
Eh? Sasa mnapokeaje hela mahali kabla muhusika sijaambiwa? Eh? Ah, iko wapi hiyo hela?
Na usiniambie mnapokeaje, nimekwambia kapokea. Mimi sijalipewa shilingi 10 nyekundu.
Ah.
Sio unanielewa?
Sasa vizuri. Sasa ataolewa yeye. Hiyo siku ya shughuli hapa, yeye ndo atavaa hilo shela, ataenda huko.
Sasa ndo nataka akija hapa uje umwambie nataka wewe uvae wigi na shela ili uolewe kwa sababu hujanipa hela mahali.
Kwani mimi namuogopa yule? Mimi simuogopi, mimi namuheshimu. Usidhani anaponizalilisha huko mtaani, ukadhani mimi namuogopa. Ipo siku nakwambia utakuwa refa hapa tutakavyopigana.
Tuachane na hiyo hela yako, anaweza akakupa. Ila anachotaka kukusii mdogo wangu, unaenda kuolewa. Hayo mambo yako ya kona kona, kuamka saa 4, ukiamka mama hele hele, ukisikia makelele ukienda Mwajuma, ukisikia kwe ukienda Mwajuma. Bibi wewe, ndoa ngumu. Sio unanielewa? Ndoa inataka sala, ndoa inataka uvumilivu, ndoa inataka ubunifu. Sio unanisikiliza? Sio unakaa tena mumeo ukarudi mama ndani hapajatandikwa, hapajapikwa. Sio unanisikia?
Shelipati bila vyombo.
Ndo ninakwambia hivyo. Wewe nifanye mimi kide mswede. Umeshavaa hivyo vinguo vyako vya ajabu, umeshaenda kumkokota wewe mwandazi mwenzako, mnaenda kupoyanga huko. Ndoa itakushinda. Ndoa zinatafutwa. Watu hapa wanakesha misikitini kutafuta ndoa. Wanakesha makanisani, mavyuoni, wanaisaka ndoa. Sasa wewe imekuangukia hapa, naomba uiokote na uitunze. Sijui unanielewa?
Hilo tu usijali. Kwanza yule akianzisha vurumai nakwambia tunapigiana humo ndani, majirani wote huko watakuwa wanasikia. Na kwanza hiyo hela tu mimi naomba nipewe. Maana nataka nikanunue resi wigi. Iko hivi mama ndo imeingia. We! Acha.
Mamangu asingekuzaa wewe, naona angepata tabu sana.
Hata singemzaa.
Yaani angepata tabu yule mwanamke.
Asingemzaa kaka yako, maana kafana naye ni macho, unene. Ndugu yangu, leo makubwa. Yaani huwezi kuamini leo nimeitwa kwa unyenyekevu kabisa. Mdogo wangu njoo.
Mie hapa kuna kitu. Vipi? Nikamwambia poa. Yule rafiki yako aje leo? Nikamwambia leo ana taratibu ya kuja. Kwa sasa kwa nini aje? Nikamwambia leo ipo kwao. Sasa mimi hapa na nataka upelekee. Mimi mwenzangu kiukweli, yani usione vile nakukimbiza kimbiza, mimi nimemuelewa yule mtoto. Yaani nimemuelewa ile ile. Sasa mama, kazi kwako. Mbio zote zile tukisimama huku kwako mama, ule wivu wa kwako. Sio wa kwangu, kwako wewe.
Ngoja niende. Sasa wakutukimbiza mtaani kote huko tunaibika sie. Anataka mie. Anazo.
Hiyo ndio mbaya ndugu yangu. Kuona hela mimi hapa ni usu, sawa? Huko mtamalizana yenyewe, ila kikubwa mimi nachokushauri. Ila ukitaka tuende kwenye mambo yetu, lazima umseti yule. Mpeti peti tunaondoka zetu.
Nakwambia hivi. Si kaka yako? Nitamdangia. Maana wewe umeniona mimi danga sana. Sasa nitamdangia, si mnaishi pale wote. Mtakosa hata hela kununua maji ya kunywa.
Sasa huko
Nitadanga, nitadanga.
unataka utuue.
Wewe mwenyewe unanijua.
Kwa na njaa.
Naambia mtakosa hata hela kununua maji ya kunywa huko ndani kwenu.
Haya, kwa hiyo nikampe jibu gani?
Wewe cha msingi mpange. Mwambie hivi shoga yangu yule anahitaji hivi hivi na hivi. Kama mimi atanihudumia kuvaa, unajua napenda pamba pamba kali.
Sasa mimi nikamwambia uende ukamwambie.
Nani?
Nikukutanishe naye pale muongee wenyewe. Mimi na usikani.
Wewe ndio mdogo wa mtu kamwambie. Wewe ndio umetumwa vile vile uje uniunganishe mimi.
Ah.
Kampange.
Sawa. Lakini si umekubali.
Mtoto wa mwenzio akiruka ruka naye, mimi ndio nisharuka naye hivyo. Na nitaenda naye sawa wewe.
Sasa baadaye bwana.
Ah, poa. Mimi fresh.
Maana huko kote nilikuwa kutafuta wewe.
Mimi?
Ehe, nilikuwa nakutafuta kuhusu ule mkoba.
Aha, wewe ndio ulipoteza mkoba?
Ehe, kuna vitu vyangu lakini tuachane na vitu vyenyewe vya kishirikina, mimi vya nini tena sasa hivi? Wewe unaenda
Naenda hapo kwenye kazi zangu.
wapi?
Hapo tu nyuma kidogo.
Kwani umeoa?
Hapana, sijaoa.
Kweli?
Kweli, kwani wewe umeolewa?
Ah, sijaolewa. Wewe mchumba una?
Dada, unataka kusemaje?
Nakuuliza tu jamani. Au vibaya?
Hapana.
Unanyaga?
Kweli. Sawa, kwa unasemaje?
Kwani kwenu wapi?
Mi kwangu hapo nyuma tu nimepanga na chumba changu.
Twende kanywe japo maji nina kiu.
Kweli.
Hebu subiri basi kwanza, subiri kwanza.
Nini tunaitana itana? Tumekaa ndani tumezungumza vizuri huko tumeelewana, tunatoka nje tena tunaitana itana, tunaitana itana nini?
Ah. Mimi nataka mahali yangu.
Mahali gani?
Sasa mimi si ndio bi harusi, kwa nini hamtaki kunipa mahali yangu lakini?
Mashuka masaa mekundu mawili tumemalizana.
Haitoshi hiyo hela.
Shika mwanangu, ndakutia mbata ujue.
Sasa hiyo mali kwani wewe umepewa bei gani mpaka wananipa mimi 20,000?
Wewe mwenyewe ndio ulikosea tangu mwanzo. Wenzako mahali wanatajaga wao wenyewe, wanachagua kiwango ambacho anakitaka. Lakini wewe ukusema, ungesema nataka kiasi hiki au hiki au nataka kitabu. Wenzako waga wanalopoka, wanaongea na inafanyika. Wewe hujasema mimi ndo nimetoa sasa. Ndo nimeongea mahali. Na hiyo ilokuja ni ya kwangu.
Sasa mimi nilikwambia kama nataka kitabu, watu wengine wana hela zao.
Mimi ndo imenitosha sasa. Ndio hiyo imenitosha na wewe ndio umetaka, lakini nimekukatia vichache kidogo imenitosha mimi.
Lakini kaka unakosea kwa sababu wewe ndio umekutana na babu harusi. Umepanga naye kuhusu hiyo mahari, lakini hapa nyumbani sioni chochote kitakachofanyika. Sioni dalili ya mchele, sioni sijui vitunguu swaumu, sijui viungo, sijui kualikwa majirani, hawaalikwi mpaka leo hii, na bado siku ngapi sijui mtu anakuja kuoa. Hivi kweli huo ustaarabu?
Sister, hii shughuli haina mwaliko. Shughuli hii kimya kimya, kila kitu kinaishia humu ndani. Tunaweza tukajifungia chumbani tukamaliza huko kwa nani anajua nje. Hizo shughuli zenu za madela, sijui vigoma, sijui vitarumbeta zile tupa kule. Hakuna.
Au sio?
Sasa mimi kuna watu wengine siongei nao, watajuaje kama mimi nimeolewa? Ah, mimi sitaki bwana.
Na ndio atakucheka.
Nisikilizeni. Hii familia ya kisharifu, hakuna shughuli zenu mnazozitaka hizo. Hayo masuala madela sijui nini mimi sitaki kusikia. Hapo wewe kuchola piko shilingi 1000 tunajua. Ubani shilingi 500, unaenda kumtafuta shena kuja naye mimi namtuliza kwa shilingi 5000 tu. Akija na shanta yake namtia buku.
Alafu gauni la harusi.
Unavaa hilo hilo hapo na juu kitambaa, ushungi fulani hivi eh?
Unamuuliza
Wewe kama unao utampa huo. Nunueni mchele nusu, marage robo, pikeni, nikija tunamaliza shughuli. Familia kisharifu haina sherehe, sherehe zenu za madela hamna.
familia kisharifu wako, wewe unapenda hela, unapenda hela kama nini?
Kama lini?
Usiambiwe ukweli. Na mimi sifanyi shughuli, nitaondoka hapa, utabaki peke yako. Atakuja kukuozesha yeye na ushehe wake. Naondoka, msinitie aibu kabisa.
Na mimi siolewi. Hii hela na mimi naenda kuitumia, siolewi.
Uolewi, shauri yako mwenyewe. Mtu shughuli gani? Watu tumekopa hela, tumetunza huko, tunataka tuje kulipa. Lakini anakuja kufanya mambo yake ubabe ubabe hana hata maana.
Shikamoo.
Marahaba. Hey, si mtu kabisa. Huyu Lukamba vipi mtoto? Si mtu kabisa. Huyu mtoto ana hapa nini huyu? Lukamba! Lukamba!
Sasa hivi.
Wewe una matatizo gani? Eti. Ni matatizo gani? Wewe toka si mke wa mtu kabisa, muonekano wake. Si mke wa mtu kabisa wewe. Wewe ndugu yangu una kitu gani wewe? Hivi umefanya hii nini? Umefanya hii guest, si ndio? Hii nyumba yangu sio guest. Tena ninachokuambia kitu kimoja. Naomba uhame. Nimechoshwa na tabia zako.
Sasa brother, nitahamaje kwa muda mfupi hivi?
Nimekwambia uhame katika hii nyumba. Tena muda huu.
Sasa mzee, mimi nahamaje hivi kwa ghafla hivi?
Unasemaje? Sasa nitakupiga. Yaani sasa tutaingiliana kabisa maungoni. Nimekwambia uhame katika nyumba yangu. Tena hapo muda huu mimi naondoka. Nikipita tu hapa muda wa usiku, sitaki kuona kitu ulichobakisha katika hii nyumba hii. Tena nataka uondoke. Mpumbavu wewe.
Halo. Njoo basi mara moja hapa, nipo nje na kusubiria wewe. Sawa, usichelewe basi. Safi, mambo vipi?
Poa, mzima.
Namshukuru Mungu. Mwaju, wewe si ndo unaolewa? Basi nikutakie kila la heri katika ndoa yako. Mungu akujalie ukae vyema na mume wako. Ila kiukweli kuanzia sasa hivi mimi nawe kila mmoja aangalie maisha yake.
He? Asa hayo mambo yanaanzaje? Mimi nishakuzoea mwenzangu.
Sina shida na wewe.
Hayo yote yanatoka wapi Morris? Mbona sasa kwani mimi nikiolewa mimi ndo mume wangu anazuia mimi kuwa na wewe?
Mimi ndo nimeamua kufanya hivyo.
Au wewe unadhani utakuwa sawa na yule anayenioa?
Siwezi kuwa sawa naye, ndo maana
Sasa sikia basi, msubiri basi. Nigee basi hata 20,000 ya viatu.
wakati mimi nakwambia sasa hivi mimi na wewe basi, bado nikuongezee shilingi 20,000 ukanunue viatu. Siwezi kufanya huo upuuzi. Na usitegemee kama nitafanya hicho kitu. Ilikuwa zamani, sio sasa hivi tena.
Sikia basi, basi nipe hata buku.
Wacha buku mia sikupi, achana na mimi kabisa.
Naelekea?
Elekea nyumbani.
Ah.
Twende wote basi.
Twende wote kwangu? Kwani huyo uliokuwa naye alikuwa nani?
Yule kaka alikuwa ananiulizia maji ya bomba anachota wapi, ndo nikawa namuelekeza.
Ah. Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Poa.
Na manyama nyama bwana anakula soro na manyama masoro masoro nyama masoro masoro anakula soro na manyama nyama anakula soro. Bi harusi yuko wapi? Oya, anauliza bi harusi yuko wapi? Muolewaji? Muolewaji yupo wapi? Bi harusi yupo wapi?
Bwana sikia nikwambie. Sisi wenyewe unavyotuona hapa tumechanganyikiwa, tunamtafuta wewe bi harusi. Kwa sababu alikuwa huko ndani anachorwa, lakini tunashangaa yule mchoraji katoka nje anasema bi harusi yuko wapi. Mimi nikamwambia sisi hatujui kwa sababu tukuulize wewe ndio ulikuwa unamchora. Anasema bi harusi ameniomba anaenda chooni muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi hajarudi. Tushamtafuta hapa mtaani kote hayupo na simu yake haipatikani.
Mmemtorosha.
Labda tumuulize huyu shoga yake, lakini mimi sioni sababu ya kumtorosha.
Mimi sijui chochote.
Jui gharama za sister tangu anazaliwa, anakula nini, anavaa nini, ameendaje skuli, malipo ambayo alikuwa analipiwa na dingi, bwana, zile likizo ndogo ndogo, twende kwa mjomba, twende kwa shangazi, wewe hizo zote uzijui, au sio? Alafu leo kirahisi rahisi tu unakaa naye huko mtaloni, sijui wapi huko, unajiona kama upo bichi, free of charge, au sio?
Hamna bro, mimi nilikuwa ananiulizia kitu tu.
Tulia.
Sasa unaenda wapi?
Oya, wewe ndezi. Wewe ndezi. Molisi. Molisi. Ni kitu kibaya, mtu utamtoboa mtu macho.
Hivi bro, nimekukosea nini mimi? Wewe unapenda kunifuatilia kiasi hichi? Kila siku mimi. Kosa langu liko wapi kwako bro?
Mdogo wangu yuko wapi?
Mimi na mdogo wako inahusiana na nini?
Wewe unajua mdogo wangu alipo ujue. Mdogo wangu yuko wapi? Kabla sija kufanya kitu kibaya niambie.
Siwezi kufahamu mdogo wako yuko wapi kwa sababu mimi sipo naye.
Wewe fungua mlango. Mdogo wangu yupo humu.
Kama ndani mdogo wako hayupo. Hebu nielewe ninachokwambia basi.
Fungua mlango mwanangu. Babu unanijua vizuri ujue. Na nishakukataza kuhusiana na mdogo wangu. Mdogo wangu huko kitani kadisapia, eleweki alipo. Kwa namna moja au nyingine yupo hapa kwako. Fungua mlango tu search.
Nisikilize bro. Nakumbuka mara ya mwisho ulinifuata mimi ukaniambia niachane na mdogo wako. Na sikuweza kukupingia, nimeachana na mdogo wako. Lakini naona bado unaendelea kuniandama. Kila siku unapenda kunifuatilia. Nimekukosea nini? Mdogo wako ndani hayupo. Jaribu kunielewa basi.
Unajua natumia muda mwingi sana kuongea na wewe, unajua? Unalielewa hilo?
Najua wajua sister yangu alipo. Sasa nakupa masaa haya mawili. Mdogo wangu asiporudi na kufanya kitu kibaya, yani nchi nzima itanionyesha mimi katika TV zao hicho kitu ninachokifanya. You get me? Hello, you get me?
Naomba uniambie kabisa, nataka uniambie Mwajuma yuko wapi?
Mimi dada, kiukweli Mwajuma sijui yuko wapi. Mambo yote huwa tunafanya mimi na yeye. Ila kwa hili lilopo mimi hajainiambia chochote. Labda kama mwenyewe kufanya siri siri.
Ailini, unajua alipo Mwajuma? Tena unajua kabisa, tena nataka unitajie Mwajuma yuko wapi. Sijui unanielewa vizuri. Msije mkanifanya mimi mpumbavu. Sisi tuna akili zetu watu wazima. Tunafanya mambo kwa ajili yake. Alafu wewe unakuja kutuletea ujinga hapa. Nataka unipeleke alipo Mwajuma. Sitaki chochote uniambie. Ndio hicho kuitia hapa.
Mimi sijui kiukweli.
Unakataa eh?
Ningekuwa nacho najua, si ningekwambia dada.
Usiniambie kama kufanya mwenyewe mambo yake siri siri. Hakuna, wewe unajua alipo Mwajuma na hii issue na wewe ndio umemshawishi. Mtoto una roho mbaya. Wewe mtoto una roho mbaya, unamwonea donge mwenzako kwa nini anaolewa? Ndio ukamshawishi ili atoroke, wewe ukose na yeye akose, si ndio? Sasa mimi sikia nikwambie, wewe si hujui alipo. Nakuja kumwambia kaka yake. Na ninamwambia kaka yake Elini anajua Mwajuma alipo. Sasa utajua atakachokufanya. Atakupasua, atakuvunja yule mwandazimu yule. Sasa subiri, naenda kumwambia.
Sasa dada, usimwambie kakake. Maana mimi kakake tabia zake zote nazijua. Unataka nipige?
Wewe si hujui?
Antoe miguu. Sasa mimi ninachojua bwana yake ni nani? Morris. Twende tukamwangalia kwa Morris.
Twende kwa pamoja.
Unajifanya mjanja sio? Unaona kule maandalizi tayari kila kitu, unazunguka mlango wa uani, unamchukua bi harusi unasepa.
Ah we.
Unajifanya wewe nuks.
Nisepe na bi harusi mimi? Bi harusi nisepe naye vipi sasa?
Hujui? Ah we, wakati kumchukua wewe.
Eh bwana usiniletee michongo hiyo ujue. Michongo hiyo unayoleta mimi naijua. Wewe sasa unakuja kuniambia bi harusi hajulikani alipo wakati zimebakia siku 3. Nishatoa gharama zangu nyingi sana. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia kirahisi rahisi tu. Oh, bi harusi hajulikani alipo. Bi harusi naye mimi. Ningekuwa kama nataka kukaa naye mimi ningeleta barua, ningeleta posa. Si ningemchukua tu juu kwa juu nikamzalisha watoto watatu, mngekataa nyinyi. Mtoto wa kike anachungwa. Msiniletee habari zenu za kijinga.
Unanikolomea. Unanikolomea wakati dadangu mimi kapotea.
Usinichukulie poa. Mimi naruka.
Hebu luka.
Nini?
Hebu luka tena. Unanitishia. Takupasua. Unajua wewe unajifanya mjanja sana mwanangu. Unaona kule kuna gharama nyingi ambazo zitatumika kutoka kwako. Ukaona bora umchukue sister ili kuepuka hizo gharama.
Wewe. Unajua mimi nina nani?
Una nini?
Nina uchungu. Nimeshatoa hela zangu, nina uchungu. Natoa hela zangu hapo sasa mnaambia bi harusi kapotea.
Takupiga jiwe la mdomo. Tavunja hayo meno ya sebleni yote. Takupasua. Gusa. Gusa meno yako.
Afu hili ndo litue hapo.
Hili gumu sana.
Sasa wewe ndo utanipa ushirikiano kwa dadangu anapatikana vipi. Yaani tambua kabisa. Wewe ndo mtuhumiwa namba 1. You are incredible innocent one. Wewe ndo mtumishi.
Mtumishi?
Mtuhumiwa namba 1. Shika jiwe.
Wewe. Hivyo wewe unanichukuliaje mimi wewe? Yaani mke wangu anapotea afu unakuja unaniambia mimi ni mtuhumiwa namba moja? Mtaniambia yuko wapi? Niseme nini sasa?
Usinipime babu. Usinipime kabisa nakwambia. Nitakuchana.
Unaona kwa mchokozi wewe.
Ehe, nilikuwa nakusubiri wewe mpumbavu. Mwanaume wewe. Eh? Wewe ndo wewe, yani wewe nilikuwa nakusubiria wewe mharibifu wa ndoa za watu. Familia zote hujaziona umeona kuja kuingia kwenye familia yetu, si ndio? Sinaongea na wewe. Sasa nakwambiaje? Namtaka Mwajuma hapa. Yaani wewe umembeba Mwajuma ili asiolewe. Sasa namtaka Mwajuma hapa niondoke naye. Sasa hivi ingia ndani kaniletee Mwajuma.
Alafu wewe kibiriti njiti, nilijua umenifuata nyumbani kwangu na nileta hapa kuja kuzungumza ishu ya maana. Kumbe mnakuja kuzungumza ishu au kikaragosi wenu. Kwa taarifa yako, mimi Mwajuma nimeachana naye zamani kwa sababu hanirizishi. Vile vile nilikuwa natumia tu kwa sababu ya kumalizia shida zangu. Alafu kakako alinifuata nyumbani kwangu kaja kuvunja kila kitu ndani ya nyumba yangu. Na muambie nitachomfanyia hatokisahau katika maisha yake. Naendelea kama mtaendelea kunifuatilia kuishi huo mpumbavu wenu, nitachokufanyieni nyinyi hamtokisahau, wapuuzi wakubwa nyinyi.
Mpumbavu mwenyewe. Na kwa taarifa yako nakwambia hivi, hapa kuogopi mtu. Mwajuma utamleta. Na endapo tukijua Mwajuma yupo kwako, tunakuja kuangalia ndani kwako. Tukimwona ndani kwako, utatujua sisi nani. Utatuambia nakwambia, na utajua wewe wapi pa kumpata. Mbwa wewe. Unafikiria tunakuogopa sisi? Sasa yule si ndio Morris?
Ndio yeye.
Yule si ndio Morris? Yeye ndio mwanaume alifanya mwanaume hapa mtaani wa kuharibu ndoa zake, si ndio?
Ndio
Sasa nitamkomesha. Yaani nitamkomesha mwache. Yaani nitamkomesha.
tutamkomesha wote huyo.
Ndugu zangu nimewaita, lakini ya mambo yananichanganya. Shughuli bado siku tatu. Saizi hapa ndugu yake bi harusi kaniita, kanambia mwali katoroka. Tena kitu cha kustaajabisha alivyokuwa mpumbavu, mwali katoroka, ananiambia ati mwali nimemficha mimi. Mimi nimfiche mwali ili iweje? Kama ningekuwa nina nia kutaka kukaa naye kihuni, nisingepeleka barua, nisingeenda kujitambulisha. Ah, mambo mwanangu mimi ananivuruga. Ananivuruga kishenzi, na hata sielewi tunafanyaje washikaji zangu. Ndio maana nikasema kwa sababu nyinyi ndio ndugu zangu, lazima chochote kitakachotokea lazima niwajulishe. Tunafanyaje wanangu?
Sikiliza mwanangu, huu uliokuwepo hapa, huu mchongo. Huu mchongo hapo na tulishakwambia ile familia sio, haina maadili hata kidogo. Kaka yao msela huyo demu mwenyewe anataka kumwoa mdangaji ile ile. Hapo tulishakwambia, sema tu wewe na mapepe yako. Kabisa, tulishakwambia.
Usiniambie dada mtu mdangaji. Unaambia dada mtu mdangaji vipi? Kwani wewe ina maana hujawahi kusikia kwamba kahaba kazaa shehe? Hujawahi kusikia kahaba kazaa padri? Wewe vipi rafiki yangu? Tukae tuongee vitu vya msingi, unaanza kunilaumu, unanilaumu vipi? Ningefanikiwa kuoa mfano bi harusi akaja akazaa mtoto, mtoto akaja akasoma, akasoma akafika zake Dodoma bungeni, mbungeni akaja akawa mbunge akawa na hela zake, ungeajiriwa katika kampuni yake ungekataa? Ungeajiriwa katika kampuni yake ungekataa na kuuliza? Tuongee vitu vya msingi bwana.
Lakini kaka, hebu nisikilize vizuri. Kinachotakiwa wewe sasa hivi udai pesa yako.
Ah!
Chukua chako.
Nini? Afuatilie hela? Haiwezekani. Yule kaka mtu ni msela, yani ni muuni ile ile hadi ajipaka kinyesi ndo wale masela nya. Atakuvuruga. Yaani usimponze afuatilie hiyo hela. Usimponze, anakuponza huyo.
Asapo mbona miruzi mingi mnanipoteza mimi mbwa?
Kinachotakiwa wewe chukua hela yako, na kama ataleta ubishi ina maana unatakiwa uende kwenye chombo cha sheria.
Chombo cha sheria cha wapi bana? Nimekutana naye njiani hiyo siku nampa posa, nimekutana naye njiani tena ananiambia kabisa anaenda kwenye shughuli. Anaenda ati kwenye shughuli, anaenda baa. Sasa hiyo chombo cha sheria, chombo cha sheria gani? Hatujaandikishana sehemu yoyote. Mimi nimekabidhi mela yangu, mimi bwana, mimi nina wazo langu kivyangu vyangu. Mimi kitu ninachokitaka hapa, kama wakijifanya wao wajanja, naenda kwa mganga wa kienyeji.
Wewe kwa mganga tena?
Ndio.
Hapo unaharibu.
Unachotakiwa uende kule kwanza ukachukue hela yako, alafu sheria ndo zinaenda hivyo.
Siwezi kwenda chombo cha sheria, ananidhulumu. Ananidhulumu kindezindezi. Nimeshonesha koti, nimeshonesha koti. Koti ile hapa nimeshonesha, anakuja ananidhulumu. Ananiona mimi mjinga. Subiri.
Sema nini ile ni?
Usiniambia sema nini? Unaniambia sema nini? Wakati mimi nishadhulumiwa. Wewe unakuja unaniambia mimi sema nini? Sema nini sema nini?
Sema tulikwambia.
Niseme nini? Uniambie nini? Asichokijua mimi mtu wa Tanga. Ndio nawaambia kabisa asichokijua yeye, mimi mtu wa Tanga. Mimi kwetu nyumba mganga, nyumba mchawi, nyumba naniu. Nyumba naniu. Kitu cha msingi ni hela yangu, nimekosa hela yangu, safari kwa mganga. Yeye ananichukulia mimi namna gani vipi?
Bwana tuondoke.
Mimi mtu wa Tanga wewe.
Huyu jamaa kashavurugwa, tuondoke.
Huko mtaani hali imekuwa mbaya sana. Kama mnavyomjua kaka yako alivyo mkorofi, ameweka watu kila sehemu wanakutafuta. Sasa mimi nilikuwa na wazo, kwa nini usirudi nyumbani Mwajuma?
Sasa kama ananitafuta, kwani mimi ni mtoto mdogo? Eh? Mimi najua baya, najua zuri na nina akili zangu timamu, sawa? Sasa kama yeye anaweka watu, wewe unahofia kitu gani? Na swala la kurudi mimi wewe sahau. Mimi siwezi kurudi. Mimi nitaendelea kukaa hapa hapa.
Sawa, lakini sasa hofu yangu ni kwamba pesa imeniishia kutumia humu ndani. Sasa nashindwa kuacha mwenyewe, na hofu yangu usije ukafa kwa njaa, mtoto wa watu.
Kama hofu yako hiyo, basi nimeshakuisha. Mimi humu kwenye simu kuna hela.
Kuna pesa huko?
Kuna hela ambazo niliambiwa nikanunue nguo ya harusi pamoja na vikorokoro vyote. Sasa nenda kaitoe tuje tuitumie tu.
Sawa.
Namba yangu ya siri ni
Hivi. Sawa.
usichelewe basi.
Bwana wewe, umemwona?
Sijamuona vio. Kwani unadhani binadamu atafutwa kama hela ndugu yangu?
Ah, babu wewe, mimi nimezunguka kote huko naona sijamuona. Sasa sijui tunafanyaje.
Hapa hakuna cha kufanyaje kwa sababu kazi inakuwa kubwa na inaendelea kushindikana. Kwa maana tumetafuta kila mbinu inashindikana. Mpaka tumefikia stage ya kuchukua makaratasi, kuweka picha yake, kuandika most wanted, kubandika kwenye system.
Ah, babu, umebandika mpaka hizo? Si ndo jambazi tena wewe unamwambia?
Majambazi ndo wabandikwa?
Majambazi hao.
Usiniamini sana kwa sababu nilikuwa najaribu kuonekana na mimi nafanya kazi. Sasa kilichokuwepo hapa ndugu yangu, mimi naona tu sio mbaya yule mwanamke apopotea, kwa sababu ndugu yetu akimuoa yule mwanamke alikuwa anapotea yeye.
Kweli hilo hapo umegundua.
Kwa sababu yule mwanamke alikuwa anampelekesha sana. Yaani imefika stage hadi sisi tumehamishwa ghetto kwa ajili ya yule mwanamke.
Umeona eh?
Kwa hiyo sasa hapo kilichokuwepo pia tunamsaidia yeye. Kwa maana angemuoa yule mwanamke afu siku anatoka labda ametoka anaenda out, sasa ataonekana anatembea na mwanafunzi.
Umeona eh? Yaani wewe una akili yani kama zangu mimi. Na nimegundua kwamba wewe umegundua kitu, kwa hiyo naamini kwamba sasa hivi kumesha. Kwa hiyo mimi nahisi bora tuachane naye kama ulivyosema.
Tuachane naye.
Tuachane naye tu. Na hivi sasa ninavyokuambia mimi inabidi kwanza niende kwa wewe, kama unamtafuta ama kama utakuwa unamuelewa.
Mimi simtafuti, mimi ghetto tena. Ila kuachana naye pia ni moja ya njia kumsaidia rafiki yetu.
Ah, basi wacha mimi niwahi.
Maana angeendelea kwa naye angeendelea kuonga.
Basi ndio hivyo. Ah, hamna.
Angeendelea kuonga, bora tuachane naye tu.
Sikia bwana. Unajua tumezurura sana mwanangu, toka asubuhi tunazunguka tu. Mimi mambo ya kuzunguka nimechoka. So umeshanielewa? Ili zoezi mimi dead end, nimechoka.
Unachoka vipi wakati sister amepotea kwa sababu yako wewe? Wewe ndo chanzo, wewe ndo umesababisha sister apotee.
Sasa tunatafuta kitu ambacho hakiongei. Kama tunatafuta hela bwana, tafuta mtu unajua unampata wapi. Tafuta mtu kwa njia ya mawasiliano. Unatafuta kitu ambacho hakiongei.
Wewe umemwona?
Ndio nikuulize wewe umemwona?
Na kiwango cha mtu kupotea ni mwaka mzima. Yaani mwaka mzima tumetafuta hajaonekana, hapo ndo tunajua bwana kashapotea, haonekani, tukurudishie hela yako.
Wewe sikia nikwambie bwana. Mimi ninachokitaka bwana ni hela yangu. Kwa sababu unaona tunazunguka lakini mwisho wa siku mimi ndio nakula kwangu. Nataka fedha yangu.
Mi hela sina.
Usiniambie habari hela una wewe. Nataka hela yangu mimi. Katika swala hela yangu usiniambie mambo hayo.
Nikwambie Kaole, wewe si ndio unasababisha sister apotee?
Apotee?
Eh.
Apotee kivipi wakati mimi nimetoa mahali yangu?
Wewe ndio umesababisha, kwa sababu sister amepotea katika mazingira ya maandalizi ya harusi. Labda hajakukubali, labda kaona mwendani, ndio maana kaona bora achimbe hivi.
Sasa kama wewe unajua usinitusi mimi wewe.
Sio nikutusi na kuchana kweli. Kipimo cha mtu kupotea mwana, tuhakikishe kwanza mwaka mzima hatujamuona. Kama hatujamuona tunakurudishia mali yako.
Sasa hadi nikae mwaka, hela yangu ikae mwaka. Hiyo hela kama nikiweka inazaa.
Ndio hivyo. Ndio hivyo sasa.
Hela yangu ikikaa mwaka inazaa.
Babu, sikia kwambie kitu kimoja.
Mwanangu.
Yaani hata kama sio huo mwaka, asipopatikana kabisa hela yako itatumika katika
Ah, bwana samani bro. Unajua ukanichanganya huyu. Wakati anapita hivi nikasema mtungi wa gesi ameweka matairi unatembea kumbe suruali. Njoo. Njoo. Bwana, hivi kwa mfano, samahani nikuulize. Umeenda sehemu umetoa barua, umepeleka na mahali, wamechukua mahali yako. Bado siku tatu tu harusi, bi harusi anapotea. Kinachotakiwa wafanyeje?
Hapo urudishie pesa yako.
Kinachotakiwa ni kurudishia hela yangu. Is up to you. Is up to you. Nataka hela yangu. Ninachokitaka, wewe nenda mwanangu, wewe nenda tumeza. Shukrani.
Ah, poa.
Oya. Ninachokitaka ni hela yangu.
Babu, sister amepotea kwa sababu yako wewe, au sio bwana? Je, kama sister amefariki? Na kama amefariki inabidi hela yako wewe ndio tuitumie katika kukodi maturubai, tutumie katika kukodi viti, mikeka, mpunga, watu wapige mpunyenye. Na wewe vile vile utakula huo ubwabwa kwa sababu utahusika katika huo msiba. Si utakuwa ushamega hela yako au?
Sasa mwanangu, ujue vitu vingine havina haja mimi naye tugombane. Kama una hilo wazo kwamba hiyo hela tukanunue mpunga, tutoke hapa tukanunue mchele, tuchukue kilo 3 za nyama, tunakuja pale tunachemsha, tunafunga maturubai, tunapika, tunachukua vyakula vya wandazi tunaweka ndani, tunakula. Hapo najua kweli hela yangu imelika kihalali. Sasa unaanza kuniambia habari sijui mwaka. Mwaka hela yangu ukae nayo hela yangu mwaka.
Wewe unajua unanichanganya ujue. Sister kabisa pia katika uwanda wa binadamu, mazingira ya kawaida binadamu hawamuoni. Alafu wewe unazidi kunikoroga mic, nashindwa kufanya vitu vingine. Sikia hela yako scoop, alafu amua chochote unachotaka kufanya.
Oya, oya, nitakuzingua sasa hivi nisikie koti. Oya. Achia koti mwanangu.
Achia.
Achia koti.
Nakupiga bichwa.
Nitapiga kelele unanibaka sasa hivi.
Achia.
Oya, nitapiga kelele unanibaka. Oya, siachii koti.
Achia nikwambia.
Nitapiga kelele unanibaka.
Ah, piga kelele.
Sipigi mimi.
Piga sasa.
Sipigi kelele.
Piga kelele nikubaki.
Sipigi kelele mimi.
Niambie.
Safi. Lukamba. Yaani mwenzio toka siku ya kwanza nimekuona. Mwangu unanidunda. Yaani nashindwa hata kuema juu ya mapenzi yangu kwako. Yaani nakupenda ile mbaya.
Serious?
Kweli.
Okay. Wewe unaongeaga maneno mengi sana, unanipenda, unanipenda wakati hata ninachokuomba unipi.
Saa hizi hata kudanga naona kunifai. Yaani nimeshadanga, nimedanga, nimedanga. Wewe mwenyewe unanijua. Ila kwako nimekwama.
Acha.
Kabisa.
Sawa. Sawa. Unataka. Unajua tatizo lako unasema mengi lakini hata nikuomba kitu sikuombi.
Mimi nafanya chochote kile kwa ajili yako. Ila hapa ndogo
Kwa hiyo za kwangu.
za kwako zote.
Za kwangu. Asante. Kwangu. Ah. Kwa leo haiwezekani kwa sababu kuna sehemu naenda.
Ah, basi sawa. Nasubiri hiyo kesho.
Nakupenda sana. Okay.
Basi kesho.
Wewe. Njoo. Wewe njoo. Mbona mimi nimekuja unaondoka ghafla vipi?
Nilikuwa naenda kule ghetto kwangu.
Alafu wewe si ndio nilikuona pale mshikaji akakuulizia?
Pale nilipita muda ule.
Mwanangu nimevurugwa mwanangu tangu muda ule ulivyotuona pale. Bado sijaelewa yani. Kwenye mpango hata buku hapo.
Buku.
Yaani tangu ulivyoniona vile nahangaika na yule bwana tumezingua na watu wengine waoga kwa kaumbwa buku katoa 10,000. Mambo mengine bwana. Ndio ndo anatakiwa katika maisha. Vipi?
Shwari.
Wewe unakuja unacheka kama mdangaji kaona hela. Vipi?
Kuna habari mpya. Nimemwona dadako anatoka chooni anaingia ndani.
Wapi?
Nyumba ya pili tu kutoka hapa.
Twende unipeleke.
Mimi mbea blaza.
Oya. Mwajuma. Aha, kumbe wewe. Kumbe wewe mshikaji. Yaani ndio maana pale mimi nimefika nimetulia ile sehemu afu kajifanya unaondoka. Kumbe ulikuwa na yako, si ndio?
Nisamehe brother.
Upo na sister, upo na sister in law, au sio?
Nisamehe.
Faster, namuomba Mwajuma. Mwite Mwajuma. Mwite
Mwite haraka, tutakupiga.
Mwajuma.
Kishtobe.
Mwajuma.
Kishtobe. Mwajuma. Niko na blaza. Aha. Wewe kuja.
Kaka, usimpige, usimpige kaka, usimpige, usimpige kaka, usimpige, usimpige.
Niache nipige ba. Wewe. Hebu niachende. Sisi tunahangaika kukutafuta, kumbe uko na huyu boya huyu. Piga funika wewe, nitakupiga teke wewe. Wewe tunahangaika kukutafuta, kumbe unakuja kwa boya wewe.
Huyo, usi Mwajuma? Si Mwajuma?
Che. Wewe tuna nani?
Kwani hamuoni?
Usi Mwajuma?
Ndo Mwajuma huyu.
Yaani si
Tunamtafuta kumbe yuko na huyu jamaa. Alafu siku ile ndo kapita pale. Tunamuuliza anatujibu, anajifanya anatujibu kiufasaha, kumbe kila kitu anakijua kichwani.
usi ndio tulikavaa suruali nyekundu.
Una kigana kumpiga.
Unamwonea huruma shemeji yako?
Unasemaje?
Yaani mimi namtafuta mke wangu kumbe amemzuia yeye ndani. Unamwonea huruma shemeji yako?
Kwa nini unampiga wakati Mwajuma kashapatikana tayari?
Mwajuma kashapatikana tayari, kashakuwa used huyu.
Nini?
Used huyu.
Wewe unatakaje?
Nataka hela yangu mimi.
Sikia. Sina lingi la kuzungumza na wewe. Mwajuma huyu hapa.
Eh bana.
Kama unamtaka Mwajuma huyu hapa. Kama unataka hela yako, hela yako utadili na huyu. Kama unataka hela yako aliyekuharibia huyu hapa. Hela chukua kwa huyu. Wewe nyumbani. Nyumbani. Twende.
Wewe mwanangu,
Fasta tuondoke.
mimi ninachotaka hela yangu. Wewe unatorosha mke wa mtu.
Wewe baki kwa mke wako.
Unatorosha mke wa mtu.
Ujikatae.
Ninachotaka wewe njoo, ninachotaka ni hela yangu tu.
Umeniamini?
Mke wa mtu unamficha.
Nimekuamini kabisa. Kweli mbea wa Soweto.
Yaani mimi nakaa namtafuta mke wangu nishatoa mahari kila kitu. Wewe umemficha ndani mke wa mtu. Oya mwanangu. Yaani mimi naacha shughuli zangu namtafuta huyu mwanamke, kumbe unaye upo ndani. Tena siku zile nakuuliza pale, unakuja kabisa unasema huyu hapa anatakiwa, utalipa gharama zangu.
Nisamehe brother.
Usiniambie nikusamehe.
Mimi sina uhusiano na huyu, mimi na mke wangu brother. Kweli mimi na mke wangu. Mimi sina uhusiano na huyu bana, mimi simtaki. Mimi huyu ndio mke wangu mimi. Mimi sina uhusiano na huyu mwanamke. Mimi mke wangu ndio huyu. Wewe chukua mke wako naenda naye.
Bwana, mimi namtaka huyo huyo mwanamke wangu.
Eh?
Namtaka huyo.